Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Ukizingatia Mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake na kafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu au imetudumia furaha, na pale atakapotajwa mtume huyu nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika. Hivyo kila mmoja wetu, kwa sababu ni mwezi wake, aelekeze fikra zake kwa Mtume Muhammad, kama alivyokuwa akisema zamani yule mshairi wake Hassan Thabit, wa ajmalu minka lam tara qattu aynan wa ahsanu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Mzuri kama wewe sijawahi ona na macho yangu hayajawahi ona, na mbora kama wewe wanawake hawajazaa. Umeumbwa umeepushwa na kila ila na kila aibu, utadhani umeumbwa vile ulivyotaka mwenyewe. Maneno ya Hassan Thabit, mshairi wa Waislamu wote dunia nzima. Akamwongeza tena, qiyamin liazizi alayya fardhun wa tarku alfardhi ma huwa mustaqim ajabtu liman lahu aqlun wa fahamun yara ya hadha aljamala wala yaqum. Kwa mnasaba maneno haya, vile alivyokuwa mtume na daraja kubwa kwa Allah ala al-itlaq wal akhlaq, utadhani alimwambia Allah, na kuomba unipe sura hii, macho haya, kifua hiki, na taban mpaka viungo vyake vyote vimesimuliwa ndani ya Qur'an takriban. Lakini pia babangu awe fulani na jina fulani na mama. Hizi ndio sifa za Mtume Muhammad, kaannaka qad khuliqta kama tasha. Utafikiri aliumbwa kati ya oda niumbwe hivi, na hata majina yake khairul abidi ma hummit wa ma ubid wa ma mujid wa khairul asma'i Abdullahi wa Abdurrahman. Majina masnuna wa mashrua ya watu kuitana, basi kuna fadhila mtu kuitwa Abdullah, kuna fadhila mtu kuitwa Abdurrahman. Babako wewe mtume anaitwa Abdullah, na historia inaonyesha kipindi anazaliwa Abdullah, na hata wengi Maka pale huitwa Abdu, lakini utakuta Abdul Kaaba, Abdul Uzza, lakini yeye akaitwa Abdullah. Mamake Amina, amani, tulivu, na hata mpokezi wake Shufaa, uombezi, na hata alomnyonyesha maziwa yake Thuwaiba min athawab, au Halimatu Saadia, ile hilmu na saada, Upole na furaha vinatokamana na mtu kama huyu. Basi yeye mwenyewe anaitwa nani? Wallahi anaitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa. Ahmad Shauki alisema kullu ma tala'at ash-shams marra ismu Muhammadin malayina marratan ala malayin shifa. Allah, kila kukicha asubuhi, wallahi jina la Mtume Muhammad linapita mara milioni ya mara katika ndimi za Waislamu, katika ndimi za watu. Hivi sasa Sheikh Hassan Shah hapa ameisoma adhana, ndani yake kataja jina la Mtume Muhammad. Na adhana zote, kam adadul adhan walimadha shuria al-adhan, kwa nini adhana imekuwa sheria na idadi zake ni ngapi? Basi katika idadi za adhana na iqama ndani yake hazijuzu mpaka ndani yake atajwe Mtume Muhammad. Utasikia ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Yani kwa njia hilo linapenya jina la Mtume Muhammad. Na si hilo tu, hata sala ya Ijumaa ya leo haitokuwa marfuun ila samaa mpaka ndani yake asaliwe Mtume Muhammad. Na hata dua tutakazoziomba leo hazirufaishwi mpaka ndani yake atajwe Mtume Muhammad. Ndo Jibril siku moja anamwambia, ataarif maana hadhihi al-aya wa rafa'na laka dhikrak, unaijua tafasiri ya aya hii? Akaambia bala, hebu nieleze. Akaambia idha dhukirta au idha dhukirtu dhukirta ma'i, maana yake ninapotajwa mimi Mwenyezi Mungu lazima nitajwe na wewe Mtume Muhammad, wa rafa'na laka dhikrak. Au kwa maana nyingine, ukimtaja Mtume tayari Mwenyezi Mungu naye karidhika kishatajwa. Na ndio maana zile sifa kubwa kubwa zile za Mtume za Mwenyezi Mungu mara nyingine anampachika nazo Mtume Muhammad. Innal ladhina yubayi'unaka innama adatu hasri, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, watakaokuja kukupa mkono we Muhammad watambue wamepeana mkono automatically na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko haja Waislamu tukasomeshana historia yake Mtume, tupate kumpenda, tupate kumwenzi. Na leo nitasoma historia yake Sayyidina Zainul Abidin, ambaye ni kitukuu cha Mtume, ni mtoto wa Sayyidina Hassan, Hassan ibn Ali radhiyallahu ta'ala anhuma. Alikuwa anasema kunna nuallamuna almaghaz kama nuallamu suratun min alqur'ani alkarim. Hata sisi tulikuwa tukisomeshwa vile vita alivyopigana Mtume sallallahu alayhi wasallam hatua kwa hatua, kama vile tunavyosomeshwa sura ndani ya Qur'an. Na ukisema ghazwa ni vita alipigana, vilikuwa 27. Kuna zile kubwa kubwa, kuna Badri, kuna Uhudi, kuna Hunain, kuna Handaq, kuna Bani Mustaliq, kuna Bani Quraidha. Basi vile Mtume ni vita alikuwemo ndani yake, alipigana, ni katika sifa zake. Na hata Waislamu tunavyomtambua Mtume, rehma na amani ziwe juu lake, ukiambia Mtume alishika panga, alishika mkuki akapigana, hata fikra zinasafiri mbali sana. Alipiganaje Mtume huyu? Alikuwa mpole, mcheshi, mwenye huruma, harisun alaikum bilmu'minina raufur rahim. Alipigana kweli. Umayya bin Khalaf aliuawa kwa mkono wa Mtume Muhammad. Sehemu ya ukali alikuwa hataki maskhara, na sehemu ya kushuka hata umpandishe hana tempo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo ndo alivyo. Na alipigana, hakuwa hoi hoi, alikuwa shadid. Nabiyan atahu Allahu shajaata Musa wa shafaqata Harun wa adhmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Faqa an-nabiyyin fi khulqin wa fi karamin. Kila mtume alichokuwa nacho yeye kawa overtake. Ushujaa wa Nabii Allah Musa na nguvu kapewa, ukamondoo wa Nabii Allah Daudi kapewa, na hakuna sahaba alikuwa eti na nguvu mbele ya Mtume Muhammad. Zaina Ali mwenyewe anasema fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, mambo yakiwa mabaya vitani wote tunajificha nyuma ya mgongo wake. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, maisha yetu hatujawahi kumwona shujaa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo vita ilivyopigana ghazwa 27, ama saria alituma jeshi vilikuwa 47. Kwa hiyo asema tulikuwa tukisomeshwa na tukielezwa huu ndo utukufu wa baba zenu na ndo utukufu wa ajdadikum, na babu zenu. Ingekuwa si vita hivi tusingepata sharafa, tusingedhukuriwa sisi. Na ni kweli wamepata sharafa kwa maghazi haya. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bi alfin min almalaikati murdifin min almalaikati musawwimin min almalaikati munzalin. Yani katika vita walishuka malaika, yalikuwa mambo makubwa ndani yake, mpaka leo tukawapata ahli Badri. Wana heshima, vimewapa utukufu. Ya ayyuhalladhina amanu idha qila lakum tafassahu fil majalis fafsahu yafsahillahu wa idha qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat wallahu bima ta'maluna khabir. Hata aya hii ni kuwaheshimisha watu wa Badri. Watu wa Badri fadhila zao ni kubwa, so walikuwa jamban ala jambi, wakipigana pamoja na msaada wa malaika. Kwa hiyo aya hii ilishuka ili wapishwe wakae, na wengine wakasema wao wana nini mpaka sisi tuambiwe nyanyukeni au wakae Mtume, watu wa Badri. Kwa hiyo alimradi historia kwa dakika 5 tu, historia ya Mtume, rehma na amani juu lake. Alizaliwa Rabiul Awwal mfungo 6 mwezi 12, sawa bin sawia na siku ya Jumatatu. Waliduhu Abdullah, babake mzazi anaitwa Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kana Qurashiyan ashraf kabilatin fi Makkah al-Mukarrama, ametokamana na kabila tukufu la Kiquraish, lakini lile kabila halikuwa tukufu kwa sababu limeshikamana na mtu mtukufu. Kabila limepata utukufu kwa sababu ndani yake amepatikana Mtume Muhammad. Qur'ani imepata utukufu kwa sababu ameshushiwa vile vile mtukufu. Na ndio maana sasa Qur'anul Karim mambo mengi sana yanamhusu Mtume Muhammad. Qur'ani inaeleza mpaka vivazi vyake, wa thiyabaka fatahhir. Qur'ani imekuja kutaja mpaka kanzu za Mtume, qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Qur'ani imekuja kutaja tu uso wa Mtume, si uso peke yake. Alam nashrah laka sadrak, hichi kifua chako kimetajwa, hichi ni kifua cha Mtume Muhammad. Alafu alladhi, aya mbele, anqadha dhahraka, tulikutoa mzigo ulikuwa uvunje mgongo wako. Yani pia mgongo wa Mtume umetajwa, fuadu, moyo wa Mtume umetajwa, uyunan, macho ya Mtume yametajwa, wallahi mpaka mkono. Na hakuna nabii aliyapiwa umri wake ndani ya Qur'ani, lakini Mtume kaapiwa. Na ukitizama katika nidaa, heshima yake, hakuwahi kuitwa kwa jina lake, alitajwa ya ayuhan nabii, ya ayuhal muzammil, ya ayuhal mudaththir, ya ayuhar rasul. Na tizama sasa nidaa nyingi sana, Mtume akiitwa ya ayuhan nabii, itakuwa ni mwanzo wa sura au ni mwanzo wa aya? Kwa kifupi, Lakini ilivyokuja ishu, maanake kuna jambo linashughulisha dunia nzima, dunia nzima linashughulisha. Kuna kiumbe mmoja wa Allah anashughulisha dunia nzima, mpaka yeye mwenyewe Allah, kiumbe mwenyewe ni Mtume Muhammad, pale aliposema inna Allaha wa malaikatahu, Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusallun, tayari ni tashghili. Na hii tashghili sio taklifu, ni tashrifu. Hii kushughulishwa na kumswalia mtume si taklifu, ni tashrifu, ni sharafa. Hii ni habari kubwa hizi Waislamu, wallahi. Sasa ya ayuha nabii, mwanzo wa aya, mwanzo wa sura. Lakini ilivyokuja hii ishu ya kumswalia mtume kushughulisha ulimwengu, karibia nusu ya aya nzima imelitaja jambo hili. Hizi ya ayuha nabii ziko 89 ndani ya Qur'an, na kama nilivyosema mwanzo wa aya, mwanzo wa sura. Lakini hii ya ayuha nabii, hii ya kumswalia mtume peke yake, nusu ya aya nzima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, alafu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu, mpaka mwisho. Kwa sababu ndani yake ni jambo la kutushughulisha sisi mpaka na Mola wetu. Na bado narudia, si taklifu, ni tashrifu. Man talaba al-ula, anayetaka heshima na utukufu ashughulishwe na jambo la kumwenzi Mtume Muhammad, sharafa ya hali ya juu. Mzazi wake huyu anaitwa Abdullah, alimuoa mamake anaitwa Amina bintu Wahab. Kwa hakika Abdallah alivyomuoa mamake Mtume, rehma na amani juu lake, laqad asha maha iyaman, waliishi siku chache, akasafiri kwenda Syria. Saida Amina akashika ujauzito, ndani ya mwezi mume wake akafa njiani. Wa umruhu 18 sana, kijana mdogo mbichi wa miaka 18. Mtume bado yupo katika tumbo la mama yake. Mama Amina aliposikia habari za kufa mumewe, basi siku aliojifungua ni mwezi huu. Huu mwezi huu ndo alijifungua. Jamanini, twende kidogo kidogo kifikra. Wa in kanatil malaikatu rahman, ikiwa malaika wake Allah walitelemka siku ambayo ilishushwa Qur'an, tanazzalul malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hi hatta matla'il fajr. Kumbe malaika siku Qur'ani inashushwa waliteremka, lakini pia inaposomwa Qur'ani pia malaika wana. Utaniambiaje siku aliozaliwa Mtume Muhammad alioshushiwa Qur'ani hawatoshuka kwa ajili yake? Kwa sababu ya kitabu chake kitukufu walishuka, kikisomwa wanashuka. Maanake wako malaika maalum yaltamisuna ahla dhikr au hilaqu dhikr, wako malaika makhsus wanatafuta vikazi kama hivyo vya watu yatadarasun, wakisomeshana Qur'ani mambo ya khairat, na wakiviona vikazi kama hivyo wanasema halumu ila hajatikum, halumu, njoeni njoeni, tumeshapata halqa moja ya dhikri hapa. Sasa ikiwa wanashuka kwa Qur'ani, je, kwa nini wasishuke pale kwenye mazazi ya yule ambaye ameshushiwa Qur'ani ambaye ni Mtume Muhammad? Na kwa nini wasishuke kwa wale watu ambao unasun yajtamiuna, watu ambao wanakusanyika lihafalati maulidun nabawi sharif, kwa wale watu ambao wanajikusanya kwa sababu ya mazazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya pale Mama Amin alivyojifungua mimba yake, walam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Kisha baada ya hapo akamlea Mtume mpaka umri wa miaka 6. Alipofika miaka 6 akasafiri naye kwenda Madina, kwenda kuona kaburi la baba yake, alizikwa kule. Wakati wanarudi wakakaribia sehemu inaitwa Abwa, ni kijiji kati ya Maka na Madina, Amradhat.
Mama akaugua akafa pale pale, Mtume akiwa chini ya umri wa miaka 6, akawa yatima. Pembeni alikuwepo mtumishi wa babake mzee Abdallah anaitwa Ummu Aiman, akamwambia anti ummi baada ummi, naomba wewe uwe place ya mama yangu. Na huyu Ummu Aiman ndo alorudi mpaka Maka na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akalelewa na mzee wake Abdul Muttalib ambaye ni babu yake. Baada an kafalahu sanatain mata jadduhu, ilipofika miaka 2 tu kwa miaka 8, basi huyu naye akafa. Yantakil min yadin ila yadin ukhra. Lakini pia mbali ya hapo akalelewa na ammi yake anaitwa Abu Talib, na huyu Abu Talib alimpenda sana Mtume kuliko anavyopenda watoto wake, na maisha yake yalikuwa magumu sana katika mafukara wa Maka, naye mmoja wao. Lakini fawassaa Allahu lahu rizqahu, Mwenyezi Mungu alimfanyia takhfifu ile riziki kwa sababu Mtume alikuwa ana baraka ya hali ya juu sana. Waislamu, niseme kutumia mimbari hii ya Ijumaa, mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi hakuna hasara kusherehekea, kufurahikia, kumwenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Sayyidina Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anasema katika hadithi aliyopokea kwake yeye mwenyewe Rasul, anasema kila siku ya Jumatatu Abu Lahab ambaye ameapizwa na Qur'an anakhafifishiwa adhabu yake kaburini kwa sababu alifurahika siku ambayo alizaliwa Mtume Muhammad. Kuja kwa Mtume ni nuru katika ulimwengu, kuja kwa Mtume ni neema katika ulimwengu. Angalia kuzifuata sunna za Mtume, angalia athari ya Mtume, angalia vivazi vyetu tulivyovaa vyote hivi. Hii ni kwa sababu ya Mtume Muhammad. Ametufundisha ustaarabu katika dunia, ametuletea akhlaki katika dunia, ametuletea ubora katika dunia. Fa in kana shabun faqudwatuka Muhammadun, ikiwa wewe ni kijana kiigo chako ni Mtume, ikiwa wewe ni mzee mwige Mtume, ikiwa hujaoa mwige Mtume. Kila kona ya maisha Mtume ametaamali nayo. Kuna vyeo vingi sana, lakini cheo ambacho Allah alimpa alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim, yeye yuko juu ya ubora wa tabia. Ama leo mambo ni mengi sana, na miongoni mwa sunna za Ijumaa kumfuata Mtume rehma na ziwe juu lake ni khutba kuwa fupi, labda sala ikawa ndefu sana. Na mimi kwa kumpenda Mtume na leo ni siku yake, nisisonge nikome hapa. Kwa machache haya tuaidhike nayo, bora tukapata machache tukaenda kusimuliana, kuhadithiana sharafa na utukufu wa Mtume Muhammad rehma na amani juu lake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa rafa'na laka dhikrak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa nakkis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar birahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وسلوه من فضله يعطيكم ولا ذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.
الله أكبر.